Ya mambo ya uhalifu iweze kuisha.
A day after the release of Auditor General report, some constituencies have come out to discredit the report, claiming it was done unprofessionally. Sirisia NG-CDF in Bungoma has questioned how the report audited the usage of 35 million shillings on bursaries and 1 million shillings allocated to the purchase of land at Kikaya Girls Secondary School. The Kitty chairman, David Iatitwa, urged the Auditor General to do his work diligently before publishing the final document.
Kama CDF office, pesa tukileta kwa shule ni hawa walimu wanakaa pamoja na board, wanaandika minutes, na yule ambaye anataka kuuza shamba wakisikizana, vile nimesema shilingi milioni 1, sisi tunawapa hizo pesa na hizo pesa wakamlipa huyu mtu. Kisha baadaye tukapatiwa receipt ya kuonesha kwamba hizo pesa zimelipwa, na receipt ndio hii hapa.
Hii shamba ilikuwa ni ya huyu mzee na familia yao, na shamba hili ilikuwa na succession, ilikuwa na mambo ya succession, na huyu mzee ndo administrator. Na katika mnaelewa kwamba transaction ya shamba lazima wakuje kwa land board. So hawa wako katika process, wameshafika kwa land, wamefika hapo kwangu sasa, na tunahakikisha kwamba tuta process your title in very few days, tuhakikisha kwamba wanapata title yao ya shule na hata hao wengine pia wagawiwe yao.
Owners of houses and buildings constructed on road reserves along the busy Mombasa-Malindi highway are staring at possible